Katika biashara, mtaji wako unapokuwa mdogo ama unapokuwa unaanza biashara, kuna mambo ambayo inabidi uyafuate. Unapoyafuata hayo mambo yatasababisha biashara yako ikue na kuongezeka. Lakini pia kuna mambo ambayo inabidi uyaepuke. Unapokuwa unayaepuka, unasababisha biashara yako izidi kusogea na kukua na kukua kubwa. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo ya kuyaepuka unapokuwa na mtaji mdogo. Jambo la kwanza, epuka kujiunga na vikundi. Moja ya sababu iliyo kubwa sana inayosababisha biashara nyingi zife ni watu kujiunga vikundi wanapoanza biashara. Kumbuka kuwa unapokuwa unaanza biashara, kuna washauri wengi sana watatokea na watakwambia kuhusu mchezo na faida zake. Lakini huo mchezo huenda utakuwa mzuri baadaye, lakini kwa wakati unaanza haihitajiki uanze kujiunga na michezo, haihitajiki uanze kujiunga na vikundi. Kwa mfano, unakuta unacheza mchezo ambao kila siku unapeleka shilingi 2000 na mtaji wako hujui faida kwa siku unapata shilingi ngapi. Hauna biashara yako bado haina uhakika wa kwamba inaweza ikaingiza hiyo faida. Kwa hiyo matokeo yake unakuta umeanza biashara na matokeo yake hiyo biashara yako inazidi kushindwa kusogea mbele, na matokeo yake unajikuta kila siku unapeleka 2000, unapeleka 2000, mara baadaye biashara yako unaanza kushindwa kuipeleka. Kwa hiyo matokeo yake unakuta mtaji wako unazidi kushuka, na kadiri unavyozidi kushuka ndivyo ambavyo unazidi kushindwa kukaa vizuri sokoni. Kwa unaposhindwa kukaa vizuri sokoni, biashara yako inakuwa inafifia na wakati mwingine inaweza ikafa. Kwa hiyo kama unataka kucheza mchezo, subiri uende ukacheze baadaye, lakini hapa mwanzoni anza kuimarisha mtaji wako. Kwa hiyo unapokuwa unapata ile 2000, bora ukawa unairudishia humo, unapata 2000 unarudishia humo. Baada ya muda, Waswahili wanasema hivi kuwa haba na haba hujaza kibaba. Jambo la pili la kuliepuka, epuka kukopa mikopo. Kwa hiyo unapokuwa unaanza biashara, wakati mwingine unaweza kawa wateja wanakuja kuulizia bidhaa. Wanapokuja kuulizia bidhaa, unaweza ukatamani kwamba ningeongezea na hiki ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu wanaulizia. Kumbe kile kitu wanachoulizia wanaulizia ni watu ni wachache, afu hakina uhitaji kabisa. Kwa hiyo unajikuta umekopa mkopo mkubwa, umejaza mali, afu zile mali sio hazitoki kiwepesi katika biashara yako, ama hazitoki vizuri katika soko. Kwa hiyo matokeo yake unajikuta bidhaa unakuwa nazo na inafika muda wa kulipa. Kwa hiyo unapofika muda wa kulipa unajikuta unachanganya mtaji wako pamoja na hela nyingine ili uweze kulipa mkopo. Kwa kama hauna, matokeo yake unajikuta unafunga biashara na unadaiwa deni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulicheza karata zako vibaya. Kwa hiyo kuwa makini sana mwanzo unapokuwa unaanza, jitahidi kuepuka mikopo, lakini baadaye biashara yako itakapokuwa vizuri, basi utakopa mikopo. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mungu akubariki. Tutaendelea kipindi kijacho.